Ujambo mtazamaji wa MATIYA TV, karibu katika Sports Power. Mimi ni John Heka. Leo tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 kumekuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ihefu FC ya jijini Mbeya ambayo imeshaweza kupanda daraja katika msimu huu mpya wa mwaka 2020-2021, ambapo dakika 90 katika uwanja wa Sokoine zimekamilika kwa mechi kati ya Ihefu FC na wekundu wa Msimbazi Simba kumalizika kwa Simba kushindwa kwa mabao 2-1. Mabao yalifungwa na Joa Rafael Boko dakika ya 10 na la ushindi lilifungwa na Mzamiru Yassin dakika ya 42. Lile la Ihefu lilifungwa na Omari Mpona dakika ya 14. Na kwa sasa Simba wamefanikiwa kusepa na pointi tatu muhimu kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi wa tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Na hivyo sasa Simba kuwafanya kuwa na alama tatu katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu mwaka 2020-2021. Mtazamaji wa MATIYA TV, mechi zingine ambazo zimeshaweza kupigwa kunako viwanja mbalimbali ikiwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, Dodoma Jiji FC ambayo imeshaweza kuchuana dhidi ya Mwadui FC na mchezo ukaweza kumalizika kwa goli 1-0, goli ambalo limeshaweza kutiwa kimiani na Hamisi Mcha mnamo dakika ya 69 na kuifanya Dodoma Jiji FC kuweza kuibuka na ushindi huo wa goli 1-0 na hivyo kuweza kujinyakulia pointi tatu muhimu zaidi kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo mwingine ambao umeshaweza kuanza majira ya saa 10 kamili ya jioni kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku ya leo ya tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka 2020 ni mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao tumeshaweza kushuhudia dakika 90 zikamilika zote zikiweza kutosha na nguvu kwa kutokufungana na mchezo ukaweza kumalizika kwa 0-0. Mtazamaji wa MATIYA TV, hizo ndizo mechi ambazo zimeshaweza kuanza majira ya saa 10 kamili ya jioni katika viwanja mbalimbali kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa wengi na washabiki wa kriketo wa soka hapa nchini Tanzania ni mchezo wa Ihefu FC na wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao umeshaweza kupigwa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Tukaweza kushuhudia kuwa wekundu wa Msimbazi Simba wakaweza kuondoka na ushindi wa goli 2-1 na hivyo kuweza kujinyakulia pointi tatu muhimu zaidi kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni Sports Power MATIYA TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Mimi ni John Heka.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.